Tunaendelea na episode yetu ya nne. Usisahau kulike, kucomment pia na kushare. Hapa tunamwona Foye akiwa na hasira na kuchana chana picha zote kwa hasira na kuinama kusikitika. Huku tunamuona best yake mkubwa wa Sophie akiwa anapaka makeup ili ajiandae kuondoka. Mara ghafla mlango ukafunguka na akasimama kwanza kusikilizia ni nani anayekuja. Kumbe ni yule boyfriend wake. Akamshika na kumkisi kidogo na kumwangalia. Upande wa pili tunamuona Foye akiwa studio kama kaida yake, katika upande wake kupresent, yani akiwa yupo katika kituo cha redio. Maana yake huyu Foye anafanya kazi mbili, ni radio presenter pia na DJ wa night club. Mara ghafla simu ikawa imeita, ambaye alikuwa anapiga Ekene, lakini hakuweza kupokea. Huku upande wa pili tunamwona Weki akiwa na mama yake, kila mtu akiwa na hasira kutokana na tukio lililotokea jana usiku. Weki akanyanyuka kwa hasira bila kuongea kitu chochote, na mama yake akiwa amesikitika. Mara anakuja Bikoyo. Bikoyo anamsalimia mama yake Weki na kwa kumuomba msamaha kwa jambo lililotokea jana, lakini mama mtu hakujali japokuwa alikuwa na hasira. Na huku Weki akamvuta Bikoyo, wakaanza kuzungumza na kuombana msamaha, lakini mama yake Weki akawa anasikilizia tu. Weki akamtoa haraka Bikoyo na kuondoka naye. Mama yake Weki akawa ametulia na kusikitika. Tunarudi upande wa pili kabisa huku kwa Foye. Foye yuko busy na kupresent radio na buku na ni Femi akiwa amekaa tu anamsikilizia. Katika mazungumzo yao, bila mazungumzo, akiwa anaendeleza na kipindi chake, mara ana simu inaita, akapigiwa na Sophie na kaanza kuongea naye. Kutokana na habari hizo, Femi akawa anamsikilizia tu na yupo kimya bila kuongea kitu chochote. Presenter akiendelea kupresent kipindi chake na kumix vipindi huku na kule. Mara ghafla simu ya Ekene ikawa inapigwa, yani Foye kaangalia na kuipotezea. Femi akashindwa kuvumilia, akachoka. Vipi, mbona upokei simu? Ha? Mara ya tatu, mara akapiga tena Ekene, angalia tena. Akasikitika na kuchukua simu kuangalia missed call kakuta 4 na kumuuliza, vipi, mbona upokei simu? Sio kazi yako, acha simu yangu. Umekuja ofisini kwangu, kwa hiyo tulia, niko busy na kazi. Femi akatulia tu na kumwangalia. Huku upande wa pili tunamuona Sophie akiwa busy na kuchati barabarani. Mara ghafla gari imekuja kusimama na si mwingine Ekene, na akawa anazungumza kwamba wewe vipi, mbona sikuelewi? Achana na mimi, wewe si boy girlfriend wako Foye, kwa hiyo mimi mwenyewe sikuhitaji na sihitaji pia. Wewe ndo chanzo cha kuniambukiza mimi ukimwi. Tunaelewana? Wewe fanya yako na mimi nafanya yangu. Kwa hiyo sitaki kujuana na wewe, acha niende. Huku upande wa pili tunamwona Princess akiwa yuko busy anafurahi anacheza, lakini Tony anapiga mahesabu yake huku anaingia chumbani na kuingia chumbani kwake akamkuta Princess anacheza mziki. Alishangaa, Princess alifurahi, akazima mziki akiwa amebeba zawadi mkononi. Mwisho kabisa, mara ghafla Princess anamuonesha cheni ya gold, cheni ya gold ya mkononi. Da, Tony akawa mpole. Vipi, mbona mpole? Zawadi gani umeniletea? Ah, amna zawadi yoyote nakuletea. Acha masiala kweli tena. Amna. Nini umeficha nyuma? Ah, kuangalia akakuta kile kicheni cha mkononi. Ah, akakishangaa, oh, kizuri. Ah, asante sana, na kumkisi. Lakini Tony alishangaa, kavaa cheni gold lakini hii ya kawaida anafurahi. Akawasha mziki Princess na kuanza kucheza na kujirusharusha, lakini Tony akawa muoga kabisa kucheza. Huku upande wa chuo rafiki yake Sophie akiwa anatembea bila kumjua kama Sophie yuko pale. Sophie akamstua, vipi, mbona unaondoka bila kuniangalia? Ah, nilikuwa sikuja kuona, niache. We, njoo kwanza. Ya, unaniumiza mkono. Vipi kwani umeumia? Umefanya nini? Ah, boyfriend wangu alinikamata jana na kunipiga. Oh, pole. Vipi lakini? Ah, safi. Mambo mengine? Ah, freshi. Na jana tulitoka ukanikimbia ghafla. Ana mimi mwenyewe nilikopo hata sielewi ulipoelekea. Basi haina shida. Mambo mengine vipi? Ah, sawa.
Mimi mwenyewe hapa ulipo nataka niwahi kipindi. Unataka kuwahi kipindi? Eh, alafu kuna kitu nataka nikukwambie shosti. Ah, mimi sasa hivi yule jamaa, yani yule mzee simuachi kabisa. Yani simuachi. Oh, acha uongo. Ah, kweli basi twenzetu. Basi hao choo kikubwa sana na kuondoka zao. Huku tunamuona Foye akiwa bize na kipindi chake na kupresenti huku Femi akiwa anamwangalia. Mara ghafla akamaliza kipindi chake na Femi anamwangalia tu Foye bila shida yoyote. Foye anakusanya vitu vyake na kuondoka. Foye, unaenda wapi? Niache kwanza. Unaenda wapi? Hmm? Unaenda wapi? Naondoka nyumbani. Kwani shida nini? Ah, mimi nakuuliza, missed call zote zilikuwa za nani? Baba, usinisumbue. Sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu. Nimekwambia sitaki usumbufu. Wewe sitaki usumbufu. Na wewe sikiliza, mimi sitaki uniambie chochote. Hizo missed call ni nani? Haya, niambie sasa, mimi nimeshatulia. Ah, unasikitisha kweli. Yaani simu zinapigwa upokee. Sitaki. Mimi nilikuwa busy na kazi. Kwa nini sasa usipokee simu? Ah, utajua mwenyewe. Nitajua mwenyewe. Eh? Eh, mimi niache mimi kama mimi niko busy na kazi zangu. Unapokuja hapa kuwa mpole. Wafanya kazi wenzangu watanionaje? Eh? Watanionaje? Ah, basi sikiliza. Hilo swala usinishike. Sitaki mahusiano na wewe, sitaki maswala yote na wewe. Basi sikuwa mpole. Femi, nisikilize. Mara ghafla simu ya Femi inaita na kuiangalia bila kupokea na kuchukua. Ah, akaikata kwa weka mfukoni. Eh, nani tena huyo? Ah, huyo hamna rafiki yangu tu. Ah, basi acha mimi niende. Tulia. Kama unataka twende tukapime. Hmm? Eh, basi haina shida, tunaenda. Haya, uko tayari? Twende? Eh, sawa, mimi nimekubali. Basi haina shida, tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja. Sawa, nimekubali. Hmm? Haya, basi haina shida, tunaenda kupima mpenzi wangu, eh? Usiogope. Huku upande wa pili tunamuona yule mzee kigogo akiwa pamoja na princess wakiwa wanapata mbili tatu, yani sehemu kubwa, yani namaanisha ni sehemu ya kifuraha. Vipi tena? Ah, sawa. Hivi unasema unaishi wapi? Eh, mimi naishi hosteli, nilikuwa naishi na dada yangu. Dadako nani? Dadako eh. Mzee akaweka kinywaji chake mdomoni na ku princess kashindwa kushusha, lakini mzee akatabasamu tu akamwambia alete kingine mtoto ale hapa. Huku Foye akiwa hospitalini. Hapo sasa Foye na Femi wameenda hospitalini kupima ukimwi, lakini Foye akiwa kwenye mawazo mengi aliulizwa na Femi tatizo nini? Akamwambia yani nikikwambia huwezi amini, yani Ekene ana mahusiano kumbe na Sophie, na Sophie aliniambia kwamba ameathirika. Oh, kumbe ndio iko kinachokuumiza. Ah, usijali, hayo yote atapita, kwani kuna shida gani kama Sophie ameathirika? Hmm? Wewe tulia, tunapima tunaondoka. Mara daktari kaja, jamani, muda wenu umeshafika, tunaweza tukaenda tukapima. Basi anza wewe, basi nyanyuka, unasikia? Anaenda kapima wewe kwanza. Haya, huku Femi akiwa amekaa anamwangalia akiwa yupo makini Foye kumsikilizia daktari na kujishika akiwa anahofia, bado anahofu. Pale daktari anasugua kidole pamoja na spriti, anaanza kumchoma ili aweze kuchukua damu kwa ajili ya kipimo. Foye ni muoga hatari, alikunja sura baada ya kuchomwa sindano, damu ikachukuliwa ikawekwa kwenye kipimo na kusikiliza majibu, lakini akili yake yote hampi aswa, akifikiria kuwa yeye na Sophie wanatembea na mwanaume mmoja, alafu Sophie ameathirika, yeye atakuwa bado hajaathirika. Iko ndo anachofia. Hapa tunaiona gari ikiwa imesimama na Princess ameshuka, Tony akiwa pembeni naye alikuwa amemfuata na kuanza kuongea naye. Yule ni nani ulikuwa uko naye kwenye ile gari? Amna, yule ni rafiki tu ambaye mimi kanishusha, niko katika maandalizi, si unajua. Aya, sawa, vipi lakini? Ah, safi, haina shida, mimi nashukuru na sikuamini kama umetokea umenipenda huko.
Huku tunamwona Bikoye yuko busy anacheza na game. Weki yuko busy na game ya simu. Bikoye yupo busy na game ya mkono, yani ya kutimiza ile rangi. Kama hii game inanisumbua, mbona nyepesi hiyo inakusumbua, subiri nikae hapa. Aya, lete kuonyeshe. Aya, chukua hii nisabie dakika, yani dakika 5 tu. Aya, umesha seti, tunaanza moja. Basi kipindi anacheza Bikoye akasimama juu na kuanza kumtekenya huku anacheza game, wanafurahi hawana habari. Mahala mama yake Weki amefika. Aya, nyinyi nini tena? Mshaanza ujinga wenu? Amna mama. Aya, babako umemwacha, umemwaga. Aya, beba kila kitu chako. Aya, ondoka. Mama, kuna nini? Sitaki. Sitaki. Aya, wewe ondoka. Unasikia? Wote wakawa wameduaa. Mama yake Weki akimwangalia Bikoye anavyoondoka. Weki amekasirika. Sasa mama, vipi mbona unamfukuza? Yani mama akatupa huko ana hasira. Na huku hawa wameshatoka katika vipimo. Hofu zote kila mtu anayo kwamba da, yani tayari na mimi nimeathirika na wewe umeathirika. Inabidi tukubali matokeo. Ushaona, inabidi tukubali. Tukiwa na hofu tutaathirika vibaya zaidi na tutadhoofika. Kwa hiyo itabidi tuwe wapole na tutimize dawa. Basi haina shida. Nashukuru kwa kunielewa, ila nisamee kwa kuambukiza. Foye alikuwa anamwambia Femi kwamba yeye ndo amewambukiza, kumbe Femi ameathirika kitambo sana, lakini alikuwa ameficha. Sasa akawa anajistukia, vipi mbona unajistukia? Hiyo yote ni uoga kwamba naye anajua kwamba aliyemwambukiza ni yeye, kumbe tofauti vitu viwili. Basi wakawa yani sielewi, yani sielewi kabisa, ni da sijui da. Ongea vizuri, mbona unang'ata ulimi mtoto wa kiume? Ongea vizuri, mbona umebadilika ghafla baada ya kusikia? Amna, yani sijui niseme nini. Ujue ili swala watu wengi wakijua itakuwa shida, inabidi tuwe na siri. Foye akacheka na kuondoka, lakini Femi yupo katika mawazo ya kujua kabisa kwamba yeye ndiye aliyemwambukiza Foye na kuondoka zake. Usaliti unaendelea kutapakaa huku Tony akiwa katika movie night pamoja na Princess wakiangalia movie, lakini ni mwoga sana kumshika, akazuka kula bisi na then kutulia. Lakini Princess kutokana alishaweka upendo mkubwa kwa Tony, kwa sababu Tony hayuko busy kivile kama alivyokuwa boyfriend wake Femi, yani boyfriend wake David. Kwa hiyo alitaka kumshika akatulia. Princess akawa anamwangalia tu, mara anataka kumshika paja, akaondoa usitalie, akachukua mkono na kujiwekea begani, wakatulia, wakawa na furahi sasa. Ukaona he, hapa kweli na kulishana bisi. Usiku wa movie night ukiwa unaendelea. Baada ya kumaliza kuangalia movie night, wakarudi magetoni na kuanza kupeana marabdab. Mara mwenyewe mhusika anaingia Devi na kustuka sana. Tony akawa muoga, lakini Princess yani akawa moyo wake wote upo kwa Tony, hakuwa na wasiwasi wote. Devi akamuita akamwambia, ndugu yangu sikiliza, huyu unamjua kabisa shemeji yako, nini unachokifanya eh? Nini unachokifanya? Unajua shemeji yako. Tony ana cha kuongea. Sasa sikiliza, ujue swala hili mimi ni rafiki yangu, tusigombane kisa mwanamke, tutumie akili. Ehe, nipishe niondoke. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Basi acha niondoke mimi. Akafunga mlango na kuondoka David, yaani kwamba yuko bize na mahusiano ameweka mbali na Tony alikopo tayari ameshalewa katika penzi la Princess na kuendelea kupeana utamu mahala do. Yani acha tukae chini, ujue hiki kitendo sijakipenda baada ya David kuja kwa hasira. Ah, sio unahofia? Sio unahofia, huyu ni rafiki yangu, ushaona, afu wewe ndio girlfriend wake. Hivi unaona pale kimetokea nini? Ah, ndio ninachokiogopa. Acha niogope ndio, lakini kwamba sio vizuri kabisa, sio vizuri. Wewe bwana wewe, sio vizuri eti. Night club mambo yanaendelea kama kawaida yake. Foye yuko bize kupita maelezo. Sasa yupo katika DJ na anawarusha watu Bila wasiwasi wowote. Watu wanaruka debe, yani wanafurahi. Femi anafika, anamuita Foye, Foye. Foye akasimama na kumwambia niko busy, niko busy, niko busy, niache. Akaendelea na shughuli yake, yani na kazi, niko busy, tutaongea baadaye, sawa? Kuwa makini na nisikilize mimi, nikiwa kwenye kazi zangu sitaki usumbufu, sawa? Akachukua earphone akaziweka. Femi kwa hasira huyo akaondoka baada ya kusikia maneno yake. Akiwa ametulia, Sophie naye amekuja kwenye kaunta anahitaji kinywaji. Femi akamuuliza, oh, vipi safi, mbona uko hapa? Ah, yani hata sielewi yani. Basi usijali, acha nichukue kinywaji na mimi sasa ujue mimi sielewi hapa nilipo, naona kabisa kama kichwa kwangu. Oh. Haya basi, Sophie huyo akaondoka, huku watu wanaendelea kuruka debe. Foye anarusha tu, na kutokana na yeye ni DJ ambaye anaaminika kwenye night club hiyo. Mara bosi wake amefika ambaye ni mama yake Weki, akamwambia sitaki chochote. Vipi, Ekene uko wapi? Huyo akaondoka zake, yani kamuulizia Ekene na kuondoka, huku watu wanaruka debe. Yani umo kuna wanafunzi wa chuo kupita maelezo, kwa sababu klabu hii ipo karibu kabisa na chuo, yani kama mita 1 hivi au mita 2 kutoka upande wa chuo. Kwa hiyo wanafunzi wa chuo ni wengi wanao kuja kudensi katika music hii, yani katika club night hii. Pia ni club night ambayo inapendwa sana na vijana hawa wakiwa wanaendelea kujirusha. Ila usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe na kushare pia. Ni tunaendelea na episode ya 5 hapo baadaye. Ndugu watazamaji, mnaweza mkatoa ushauri pia, na msikose kuifuatilia hii. Huku tunamuona Femi akiwa amekamatia mwanamke mwingine kabisa akiwa anaruka debe, hana hata habari, lakini Foye yuko busy na akamuona Femi yuko busy vile vile naye kwenye kucheza. Nafsi ikasita, lakini akaona acha nijikeep na mimi busy kwa sababu sina mahusiano yoyote yale, because baada ya kuchoka. Weke anachungulia na kuingia ndani taratibu asionekana na mama yake. Baada ya kurudi kutoka disco, anataka kuwasha switch tu, hata mamake ameshawasha. Unatoka wapi usiku? Mama, niache mimi nishakuwa sasa hivi. Unasemaje? Umekuwa? Au kwa sababu nilikupa nafasi ya kuniita dada na heshima inapotea? Sio hivyo mama. Sio hivyo mama. Mimi sasa hivi nishakuwa, sipaswi kupelekeshwa. Ah, ndio umekuwa, lakini bado upo chini yangu. Wewe ni mtoto wangu, unatakiwa unisikilize. Unasikia? Mama, sitaki. Mimi nimeshakuwa, niache. Niache kabisa. Nini cha kukiogopa? Niache. Kama unataka niue hivi mimi ni mama. Ah, akashusha pumzi na kusikitika. Huko upande wa pili, Femi na yule mwanamke ambaye alikuwa anacheza naye akaondoka naye, ila alikuwa amelewa sana kufika na kulala moja kwa moja. Mwanamke ilimuuma sana, akachukua simu na kuanza kuongea. Usisahau kuangalia mwendelezo episode ya 5, na usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe na kushare pia kwa marafiki na majamaa, muweze kuangalia simulizi hii